Hujambo mtazamaji, zikiwa zimetimu saa 12 saa za Afrika Mashariki, natumai umekuwa na mchana mwema. Tunaendelea na msururu wetu kwenye Kivumbi cha mwaka 2017 ambapo tunakupasha mengi zaidi kuhusu matukio yanayojiri humo nchini, ambapo kulingana na kile ambacho umekisikia jioni hii, NASA sasa wamegeuza jina lao, sasa ni vuguvugu la uasi. Hilo lina maana gani na litakuwa na athari gani humo nchini? Wamesema kesho watasusia kura na kuambia wafuasi wao kukaa nyumbani na kususia uhusiano wa njia yoyote ile na kampuni zinazofanya biashara, kutoa huduma au kushirikiana na serikali, akisema kile ambacho kitashuhudiwa hapo kesho ni utawala wa kidikteta ambao utaletwa na serikali ya Uhuru Kenyatta na naibu rais William Ruto endapo watashiriki kinyang'anyiro cha marudio ya kura ya urais. Tunataka kuangazia hayo yote na athari zake zitakuwa ni zipi, tukitarajia kwamba mwendo wa saa 12:30 hivi Rais Uhuru Kenyatta atakuwa akihutubia taifa. Karibu ni kupasha mengi zaidi. Tuko nao wageni hapa studioni watatueleza mengi zaidi muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza tuanze kwa kuangazia vidokezo. Raila Odinga waagiza wafuasi wake kutoshiriki uchaguzi huku akitangaza NASA yageuzwa kuwa vuguvugu la uasi. Uchaguzi wa kesho wa urais kuendelea kama ulivyopangwa, Wafula Chebukati awahakikishia Wakenya. Na kesi ya kutaka kusimamisha uchaguzi yagonga mwamba kwa ukosefu wa majaji mahakama ya juu. Karibu mtazamaji, jina langu ni Zubeida Koome. Raila Odinga ametangaza kuwa sasa muungano wa NASA umegeuzwa kuwa vuguvugu la uasi, kwenye hatua aliyotangaza kuwa ni ya kupinga uwepo wa serikali ambayo wanadai haikuchaguliwa kwa njia ya huru na haki. Akihutubia umati na wafuasi wao wa NASA waliojitokeza katika uwanja wa Uhuru Park hapa Nairobi, Raila pamoja na vinara wenzake Musalia Mudavadi na Moses Wetangula wamesema hawatokubali kushiriki uchaguzi usiokuwa wa haki. Hebu tusikilize.
National Super Alliance. Kuanzia kesho tunabadilisha sasa. Sasa itakuwa ni muungano ya ukombozi, itakuwa ni muungano wa National Resistance Movement, sawa sawa, lakini NASA sawa sawa. Kwa hiyo hiyo itaanzia kuanzia kesho. Alafu tumesema manake serikali imehujumu katiba, imehujumu katiba. Tumesema sasa, manake fungu la kwamba katiba letu nasema ati sisi wananchi ndio tuna uwezo na nguvu. Sasa tutatumia hiyo uwezo na nguvu ya wananchi.
Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuhutubia taifa mwendo wa saa 12:30 jioni hii. Rais anatarajiwa kuangazia masuala yanayofungamana na uchaguzi, huku hotuba yake ikijiri muda mfupi baada ya tangazo la NASA kuhusu uchaguzi wa hapo kesho. Rais amekuwa akisisitiza kuwa uchaguzi utaendelea na kuwataka Wakenya kujitokeza kwa wingi kushiriki uchaguzi huo wa urais. Endelea kutegea taarifa zetu za Kivumbi cha mwaka 2017. Pindi tu atakapoanza kuzungumza tutakuelekeza katika Ikulu upate kumsikiliza. Lakini tukiwa bado katika masuala ya uchaguzi, ni kwamba uchaguzi wa kesho wa urais utaendelea kama ilivyopangwa, huku tume ya uchaguzi nchini IEBC ikitoa hakikisho la usalama kwa maafisa wake na hata Wakenya watakaoshiriki kura hiyo. Mwenyekiti wa tume ya uchaguzi Wafula Chebukati ametoa hakikisho hilo akizungumzia pakubwa wasiwasi wao kuhusu kuhangaishwa kwa maafisa wa tume ya uchaguzi wanaotarajiwa kusimamia uchaguzi huo. Hata hivyo, amesema inspekta mkuu wa polisi Joseph Boinnet amewahakikishia usalama, japo akaelezea haja ya kusitishwa kwa dhulma zinazoendelezwa na maafisa wa polisi. Chebukati amesema kila kitu kitayari huku akifanya maandalizi ya mwisho ya uchaguzi huo.
Assure my staff and the Kenyan people of their security when carrying out their duties and when voting. Today, I'll give you, the Kenyan people, a report on the progress that has been made on this front. Through the Commission, I've consulted extensively with the IPOA, that's the Independent Policing Oversight Authority, and we have agreed that the police brutality has to stop. And I've been assured that the Oversight Authority will be vigilant and has indeed, as we speak, put all police officers on notice. Of the IEBC, That based on assurances given to this commission by the relevant authorities and security agencies, based on the progress that has been made in the commission, the elections are scheduled will go on tomorrow, the 26th of October 2017. All polling stations will open tomorrow at 6 a.m. for Kenyans to exercise their democratic right.
Na mtazamaji, tukiwa bado katika muktadha huu, tuelekee katika mojawapo ya ngome za NASA kaunti ya Siaya, tupate kuzungumza na mwanahabari wetu Duncan Khaemba ambaye yuko kule katika sehemu hiyo kuangazia masuala yako vipi. Duncan, ni wakati ambapo kinara wa NASA Raila Odinga ametangaza kwamba wamebuni muungano au vuguvugu la uasi. Je, wenyeji wamepokea vipi kauli hiyo ambayo imetolewa na NASA katika uwanja wa Uhuru Park jioni hii?
Zubeda, ni kwamba dakika chache tu baada ya kinara wa NASA Raila Odinga kutangaza kwamba sasa NASA sio tu muungano wa kisiasa bali ni vuguvugu la mapinduzi, ni kwamba mvua imeanza kunyesha hapa Siaya. Kwa hivyo hatujapata fursa ya kujua kungekuwa vipi, lakini hata hivyo viongozi mbalimbali wamekuwa katika panda shuka za hapa na pale kuendeleza mikutano ya hapa na pale, ambao walikuwa wanaendeleza tu ujumbe kwamba kesho hamna uchaguzi. Na nazungumza dakika sekunde chache zijazo na mbunge wa Alego Usonga Samuel Atandi akiwa ameandamana na Profesa Jacqueline Oduol ambao wamekuwa katika mikutano vile vile ya kuweza kutoa hamasisho kwamba kesho kusikue na shughuli yoyote ya kuweza kujitokeza kwa kupiga kura. Kwa hivyo na ni hali ambayo tunafahamishwa kwamba kumekuwa na mtafaruku kwanza katika eneo la Ng'ia ambapo yasemekana mtu mmoja amejeruhiwa kupigwa risasi, japo mwenzetu kutoka upande gazeti la Standard ametoka hospitalini akapata kwamba yule aliyesemekana kupigwa risasi ameweza kutibiwa na kuondoka. Pengine Mheshimiwa Atandi, unaweza kutueleza na utaniwia radhi, naelezwa kwamba katika eneo hili Kiswahili kidogo ni maadui na wenyeji, kwa hivyo ukisikia nachanganya ndimi utatuia radhi. Mheshimiwa, pengine if you could tell us what happened in Ng'ia, tunaambiwa kwamba kuna mtu ameweza jeruhiwa.
Police have been trying to trail our movements across the constituency since we began our campaigns, and they were able to catch up with us at Ng'ia Trading Center, where the police shot at the congregation, at the rally, and one person was injured. He was immediately rushed to the nearby hospital, where he has been treated and discharged. Yes.
When we look at the six constituencies, we understand there was total paralysis, Ugunja, Ugenya, Rarieda, Bondo, nothing was taking place, save for Alego Usonga, where there was some activity. At least there are people who turned up. Other areas, people who are supposed to conduct the election, nobody is speaking calls, nobody is speaking the material. What is exactly happening in Alego Usonga?
I want to thank our people for resisting to be recruited by IEBC to participate in this election. What happened is that the returning officer has succeeded in procuring election officials from other counties, specifically from Kericho. And they are kept somewhere under the protection of the police, and they are the people who will be used tomorrow to carry out elections. That is what they succeeded, because our returning officer comes from that region. So he was able to get those resources. But otherwise, our people have refused to be hired. Those who were hired resisted to come to work, and even the vehicles that had agreed to come and be used to transport election materials have also turned down. What the information we have is that the government vehicles, police vehicles, will be used at night to deliver the election materials to polling stations. So as far as we are concerned, we want to thank our people, our business community, for refusing to participate in this election as requested by the leadership.
Final question. Your party leader has asked your supporters or his supporters not to go to the polling stations so that nobody gets injured. Could you confirm that you've asked your people to remain indoors rather than go and land in trouble with the police in the event they want to maybe cause chaos?
For us, tomorrow is a normal day, except because of the presence of policemen and military personnel around. We have told our women and old people to stay at home, but we have encouraged our youths who will continue to fend for their families to come out and go on with their business as if nothing is going on. They will do that. But we have also told them to be vigilant, because we have seen a lot of people who are walking around the constituency, visiting homes and not talking to us.
Just checking, and they're carrying guns. We have people who are dreadlocks, but also in police uniform. We have said that we will be able to resist any form of coercion or intimidation or somebody forcing anyone to vote, because we know that our people have agreed not to vote. But our youth will be out going on with their normal daily activities so that life goes on.
Asante sana Zubeda, nitazungumza naye Professor Jacqueline Oduol kwa sekunde chache sana tu. Maybe if you could tell us, you've been around, you've been moving the Mheshimiwa, chaos in some areas, watu wameumia. How can you describe for us the situation, what you've seen as of now in Siaya County?
A very, very sad day and really for Kenya, very unfortunate, kwa sababu ni kama tumepoteza all the reforms we got, Constitution 2010. Election is supposed to be free of intimidation, na vile tulikuwa tunaona tu ni bunduki and everybody being so a very, very sad day for Kenya. I think we need to pray. I think we need to ask God to help Kenya, and we need to claim our country back because we just lost it.
Na Zubeda, najua kwamba kidogo unachungulia Ikulu ujue ni yapi yanajiri, lakini kutoka Siaya hivyo ndivyo umeweza kusikia mbunge Samuel Atandi akithibitisha kwamba wamesusia shughuli zozote hapa, na wamesema kwamba wanafahamu kwamba kuna wale ambao wametolewa maeneo mengine kuja hususan katika eneo bunge la Alego Usonga, lakini wanasema kwamba kesho ni siku kama ya kawaida, hawatasalia manyumbani, wataendelea na shughuli zao, na wanajua kwamba huenda wakakabiliana na maafisa usalama hapa na pale, lakini wanaakiri kwamba hawatashiriki uchaguzi, hawatasalia manyumbani, wao wataendelea na maisha yao, shughuli zao za kila siku. Zubeda, studio.
Naam, shukran sana. Ni Duncan Khaemba ambaye amekita kambi katika sehemu za Nyanza kuangazia na kutuletea taarifa kuhusu kinachoendelea katika sehemu hiyo, ikiwa mojawapo ya zile ngome za NASA ambako wenyeji wamesema kuwa watahiari kile ambacho Raila Odinga amewaeleza kwamba watasalia nyumbani, hawatashiriki kura ya hapo kesho. Lakini kukuarifu tu ni kwamba bidhaa na karatasi za kupigia kura tayari tumepata video za kuonyesha kwamba zimeanza kusafirishwa kuelekea katika sehemu hizo, lakini bado tutazidi kutupia jicho hali ilivyo katika maeneo hayo na kukuarifu na mengi zaidi. Lakini kesi iliyokuwa imewasilishwa katika mahakama ya juu kutaka kuahirishwa kwa uchaguzi wa urais wa hapo kesho ilikosa kuendelea baada ya mahakama hiyo kukosa idadi ya majaji wanaohitajika kikatiba kuisikiliza. Jaji Mkuu David Maraga na Jaji Isaac Lenaola pekee ndio waliokuwepo. Wanaharakati watatu walitaka uchaguzi huo kuahirishwa wakidai ni kupoteza tu rasilimali za umma na Kenya haikuwa tayari.
And with due apologies to all the parties, this matter cannot proceed to hearing this morning as earlier scheduled for the following reasons. Following the events of last night, which are in the public domain, the Honorable the Deputy Chief Justice and the Deputy President of the court is not in a position to come to court. The Honorable Justice Ibrahim is unwell and is out of the country for treatment. The Honorable Justices Ojwang and Wanjala are not able to come to court. The Honorable Justice Njoki Ndung'u is out of Nairobi and has been able to get a flight back to Nairobi in time for the hearing of this matter. That leaves Justice Lenaola and I as the only judges present.
Naam, mtazamaji ukiwa unajipanga au kwa wale ambao wamesema hawatashiriki marudio ya kura ya urais, tunataka kuangazia matukio ya hii leo jinsi yatakavyokuwa na athari kwako wewe binafsi, kwa sababu wengi wanadadisi kwamba huenda yakaleta athari za kisiasa na kisheria. Ni athari za aina gani na zitakuathiri vipi wewe binafsi? Tunataka kuingia katika sehemu yetu ya mahojiano muda usio kwa mrefu. Leo studioni tuko naye Herman Manyora ambaye ni mjuzi wa masuala ya siasa na uongozi, na pia tuko naye Alutalala Mukhwana ambaye ni wakili. Atakuwa akitueleza utafsiri wao kuambatana na yale ambayo tumeyashuhudia katika nyanja mbalimbali hii leo. Na leo tunakushirikisha mtazamaji katika sehemu yetu ya mahojiano tukiuliza, je, una nia ya kushiriki marudio ya kura ya urais? Je, una nia ya kushiriki marudio ya kura ya urais? Tutumie kauli zako kupitia nambari 22155 kwenye mtandao wa Twitter ni @ZubeidaKananu, @KTN News, ukitumia hashtag Kivumbi2017. Tutarejea na mengi zaidi muda usio kwa mrefu, usiende mbali.